Haleluya, haleluya. Tumeleta habari za Yesu, habari za Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka, ndiye niliyeleta habari zake. Wewe uliyehudhuria mahali hapa, nataka nikushirikishe mambo machache ambayo inataka kuwa makini nayo nyakati hizi tulizo nazo. Mambo machache ambayo inataka kuwa nayo makini katika nyakati tulizo nazo. Ni nyakati zilizoendelea sana kwa macho haya ya kawaida. Mambo ambayo yameendelea sana ni mambo ya kupendeza sana katika mambo ya mwili, lakini yamebeba hatari katika maisha yako na yamebeba hatari juu ya kizazi chako kwa ajili ya watoto tulio nao wanaokuwa sasa. Haleluya. Kwa jambo la kujihadhari sana, jiepushe na mambo ya ushabiki, kushabikia. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Iweni makini na uchaguzi. Wako watu wameongozana kwa waganga ili wapate kuchaguliwa, na wako watu ambao wamejiungamanisha na hao watu ambao hawana Mungu ndani. Mungu akupe macho ya kuchagua mtu aliye na hofu na Mungu. Watu wapo ambao hawana hofu na wanahitaji wa kutawala. Mtu asiye na Mungu akikutawala, utakuwa chini ya madhabahu yake inayokutawala. Kaeni makini na uchaguzi, iwe ni kanisani, iwe ni habari za serikali, iwe ni makini sana. Haleluya. Iwe ni makini sana na hili jambo. Mungu ameniambia tu nikwambie, kuna watu wako hapa wako tayari kuchagua mtu yoyote madamu amemweka mfukoni. Yaani huyo mtu amekuweka mfukoni kwa sababu unatumia pesa zake na una uhakika wa kuchukua pesa kwake ili uharibu upako ulio nao tu. Iwe ni makini na mambo ya uchaguzi, iwe ni kanisani, iwe ni serikalini. Tuna uchaguzi mkuu mwaka huu. Kwa hiyo jambo hilo la kuwa makini sana. Hata mahali popote unaponitazama na kunisikiliza, uwe serikalini, uwe ni kiongozi, uwe na hofu na Mungu. Ujue ulichokalia ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Nafasi uliyopewa na Mungu ukiitumikia vizuri, haijalishi ni mwalimu, kaa katika nafasi. Haijalishi ni diwani, kaa katika nafasi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, daktari, kaa katika nafasi yako. Kila mmoja ni mtumishi wa Mungu, ila ukikaa katika nafasi uliyopewa ni mtumishi wa Mungu. Unaponisikiza na kunitazama, kaa, uwe mwalimu, kaa katika nafasi yako. Uwe ni kiongozi serikalini, ngazi ya namna yoyote, uwe ukae katika nafasi yako ukiwa unamtanguliza Mungu katika kila unalolifanya. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikwambie habari njema za Yesu. Nitayasema matendo makubwa ya Mungu huyu ambaye ameniokoa, hatimaye ninakuhubiria injili leo hii, injili ambayo haijagoshiwa, ni injili ya Yesu, ni injili ambayo ni original, na ninachokwambia ni original kutoka kwa Mungu. Hakuna ambacho utasikia nasema habari zangu. Nikisema habari zangu ni matendo makuu ya Mungu aliyonitendea, si habari zangu ya kwamba nitakwambia mimi kuna kitu naweza. Anayeweza yuko ndani yangu, ndiye anayeponya. Anayeweza yuko ndani yangu, ndiye anayeinua, ndiye anayehubiri, ndiye unayemsikiliza. Sio mimi, ni Mungu aliyenituma nikuletea habari njema ya kwamba Yesu anaponya. Yesu akiingia kwako, cha kwanza ni kubadilisha maisha yako. Anaanza kukutengeneza kama alivyomtengeneza Paulo, ndivyo akiingia kwako anaweza kukutengeneza. Haijalishi watu wanakuogopa leo, wanasema wewe ni muuaji, akiingia kwako anafunika huo uuaji. Haijalishi wanasema wewe ni mchawi, akiingia kwako anakamata uchawi, anakubadilisha. Akiingia kwako, haijalishi wewe wanakusingizia hata usiyoyatenda, akiingia kwako anakustiri, anakufunika, anakupa heshima. Hata kama heshima yako ilikuwa imeshuka, yeye akiingia kazi yake ni kukuheshimisha, anakubadilisha. Ndiye.
Kazi yake. Haleluya, haleluya. Nimekuletea habari za Yesu Kristo, huyu Mungu wa ajabu aliyeniita hivi leo na kushuhudia habari hizi. Ni wa ajabu mno, ni wa ajabu mno. Inawezekana ujue ajabu zake. Kitu kinachofanya usijue ajabu zake na kuyasimulia matendo yake ni kwamba unasahau jana yako, unasahau ulikotoka, unasahau. Ungelikuwa unakumbuka, una neno la shukrani mbele za Bwana. Nataka nikwambie hivi, niko tayari kuacha dunia na takataka zote, lakini nikuletea habari njema. Hata mtu mmoja akimjua Yesu, akijua kumhubiria mwingine, akamshuhudia, ni furaha mbele za Bwana. Ninapokuambia hivi, na nimeleta habari ya Yesu aliyeniokoa, amenitoa mbali. Kumbuka ulikotoka, hata leo upo. Kuna watu wana fedha leo hii hawapo. Walikuwa na vyeo vikubwa leo hii hawapo. Walikuwa wakitembea kwenye ndege tu, hata kwenye magari maaskari wanaosubiria, lakini leo hawapo. Wewe nataka nikwambie hivi, Yesu yupo kwa ajili yako. Amekuacha usikie neno ili ukawabadilisha watu wengine. Amekuacha usikie neno ubadilishe ndoa za watu wengine. Amekuacha usikie neno ukabadilisha familia za watu wengine. Amekuacha usikie neno ukawa mwalimu mzuri wa kubadilisha mazingira unayoishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia habari za Yesu Mungu, matendo yake makubwa ya ajabu. Hakuna awezaye kutenda matendo makubwa ya ajabu wala wa kufananishwa naye. Huyu Mungu ambaye nahubiri habari zake mahali pengine katika kitabu cha Yeremia 33 anafananishwa na moto. Kazi ya moto, kazi yake nafikiri mnaijua. Kazi ya moto ni kuteketeza. Moto ukiingia kwenye nyumba yako ni kuteketeza. Kwa hiyo Yesu akiingia, kazi yake ni kuteketeza vitu ambavyo havifai. Akiingia mama kwenye kazi yako, anateketeza uharibifu, anainua damu. Akiingia anateketeza vita, inanyamaza maadamu ameingia mtawala. Haleluya! Kazi ya moto ni kuteketeza, ndiyo kazi yake. Anafananishwa na moto. Kwa hiyo moto kazi yake ni kuunguza. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, tumekuja kumuinua Yesu, tumekuja kuinua moto. Hebu sema moto, sema moto, sema moto. Anafananishwa na moto. Nataka nikwambie ajabu zake Mungu. Unaweza ukawa umekaa tu ujue ajabu zake Mungu. Maajabu yake Mungu aliyatenda alipokuwa amemtuma Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Wachawi nao wakainua mambo ya kwao. Walipojaribu kuinua ya kwao, mambo yakashindikana. Walitaka na kuua watoto wao, na watoto wao wengine walikufa, sababu walikuwa wakimpinga Yesu, wakimpinga Mungu. Zamani zile alikuwa akiitwa Bwana, Bwana, Bwana. Ndiye Yesu huyo ambaye unaona habari zake sasa zinaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiye Bwana. Alipotaka kumpinga Musa asitende maajabu, akaamua kushindana naye. Mungu akasema huwezi ukashindana na mimi. Nataka nikwambie hivi, hivyo vitu ambavyo huenda vinakusumbua, vinakupeleka kuamini watu badala ya Mungu, kuamini vitu badala ya Mungu, kuamini vitu vya ulimwengu badala ya Mungu. Mwamini Mungu aliye hai. Haleluya. Mwamini Mungu aliye hai. Huyo yeye hadanganyi. Huyo yeye hadanganyi. Akikushika mkono unatembea naye kila unapenda, hana masimango. Akikushika mkono hana kukupa vitu nusu nusu. Akikushika mkono anahakikisha anakufikisha unapenda. Akikushika mkono yeye hawezi kukusema kwa mtu. Akikushika mkono yeye na wewe, yeye na Wewe hatoi siri zako nje. Yeye akikushika mkono anakupeleka hata hatua ya mwisho. Yeye ndiye aliyewashika mkono wana wa Israeli walipokuwa wamefunga safari, waliwazuia mbele ikashindikana, akapenya katika bahari, akapenya kwenye mitego, akapenya walipokuwa wakitaka kuzuiliwa. Huyu ni Yesu tu ambaye nimeleta habari zake. Nimekwambia hivi, mahali ambapo unaona umekwama, ukimwita Yesu anakuvusha. Mahali ambapo unaona giza, ukimwita anaachilia nuru. Ukiona mahali umekwama, mambo yameshindikana, acha kuambia wanadamu. Mungu akikuinulia mtu aliyeshuhudiwa na Mungu, huyo mwambie ili akubebe. Nataka nikwambie hivi, yuko Mungu pekee anayeweza kukuvusha kwenye hilo pito lako. Hakuna mwanadamu, na wanadamu wanayafao. Yuko Mungu peke yake ambaye ukimkabidhi si waganga, ambaye ukimkabidhi si kwa kina bibi wanakufungashia vitu, wanakufunga na hirizi. Yesu hana hirizi, ni hirizi kupita zote. Yesu hana kitu cha ziada, yeye ni dawa, yeye ni dawa, yeye ni dawa, anaponya yeye bila gharama, hahitaji kitu kwako. Amini utapona. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walipoianza safari yao, walikutana na mambo magumu mengi. Walipokutana na mambo magumu mengi, ukisoma kitabu cha Kutoka 14, ukisoma ukitaka upata habari utazipata zote mahali hapo, ukurasa mzima. Kitabu cha Kutoka 14. Nataka nikwambie hivi habari zake. Ninapokuambia anaponya mama, anaponya. Huyu Yesu anaponya. Wakati wakiwa wanabishana naye, aliamua kuonyesha matendo makubwa. Inawezekana umeamini sana matendo makubwa ya watu, lakini matendo makubwa yako katika Bwana aliye hai, yako katika Bwana. Uponyaji wa kudumu huko katika Bwana. Ukitaka kibali cha kudumu kiko katika Bwana. Kibali cha muda mfupi kiko kwa wanadamu, ni cha aibu. Haleluya, haleluya. Kibali cha kudumu kiko kwa Yesu. Waliamua kupingana naye. Walipoamua kupingana naye, Mungu akasema, mimi ndiye niliyewatuma. Nikisema mimi hakuna awezaye kupinga. Nataka nikwambie hivi, Bwana akisema ndio, hakuna awezaye kukupinga mama, hata kama hauonekani vizuri kama wanaoonekana vizuri kwa maumbile walio nayo, lakini Bwana akisema ndio, utavuka tu. Mahali ambapo watu watajaa maswali, utavuka tu. Bwana atakuvusha. Na hao hao watoto wako wanapofikiri huwezi kusomesha, wanashangaa unasonga. Bwana atakuvusha tu baba, hata kama watu wanafikiri hauwezi, watashangaa unaenda tu, watashangaa unaenda tu. Mungu akikaa upande wako, ni nani anaweza kapinga? Haleluya! Hayupo. Sema hayupo. Hayupo kupinga Bwana akisema. Haleluya, haleluya. Nakuhubiria injili hapa, nimetoka mbali. Nakwambia habari za Mungu aliye hai. Nimetoka mbali, amenitoa mbali. Nakuhubiria injili hapa, wengine ingekuwa ni historia za kuandikwa, hata zisingeandikwa. Lakini baada ya kumtumikia Bwana, ingelikuwa ni kuandikwa, zingeandikwa. Haleluya. Mungu ametutoa mbali. Nikikushuhudia habari za Mungu alikonitoa, nashangaa wanangu, nisema bandikeni yale mabango niwaonyeshe watu kitu wao wanaona. Nashangaa wameyaweka tu pale chini. Sijajua walikuwa wananisikia. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu akaamua kumuonesha Farao. Farao alikuwa na vyeo, alikuwa na vituo Vituo na vituo, yani ngazi za wachawi na ngazi za wachawi na ngazi za wachawi alikuwa nazo. Ndio maana alipokuta mambo yanakuwa magumu akasema kanitieni wachawi. Ina maana walikuwepo, walikuwa wanajulikana. Haleluya, walikuwa wanajulikana. Akasema niitieni wachawi, wakaitwa. Akasema niitieni wanajimu, niitieni watambuzi, niitieni watu wanaopiga manyanga, niitieni. Lakini Farao na Haruni wametulia, wanamsikiliza Mungu anachosema. Haleluya, haleluya. Tunaona Farao, wachawi hawakumsaidia, wao wapiga ramli hawakumsaidia. Kilichomsaidia Musa ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mkono wa Bwana ukae juu yako ili akuvushe. Wana wa Israeli walivuka kwa mkono wa Bwana, walivuka kwa mkono wa Bwana. Walipofika baharini, Biblia inasema Mungu akasema, umeshika nini Musa? Musa akasema nimeshika fimbo. Lakini hawa watu wanalalamika, maana wanasema umeona huko Misri hakukuwa na makaburi, umeona makaburi yaje yawe hapa. Nataka nikwambie hivi, huu mji huu hapa ni saa ya kufunguliwa. Tumekanyaga huu mji, ni lazima ufunguliwe kutoka kwenye vifungo. Hata kama mbele unaona kulikuwa na bahari, kama wana wa Israeli walivyoiona bahari, Mungu anasema leo akaeni kimya, muone mkono wa Bwana. Bwana atawavusha. Acheni Bwana wakupiganie. Bwana akupiganie mama, hakupiganie kaka. Bwana atakupigania kuanzia leo na watoto wako. Bwana atakupigania kuanzia leo na hiyo kazi yako na hiyo huduma ulio nayo, huo wokovu wako wako yumba yumba. Ukimuita Bwana anakukamata, hauwezi kurudi nyuma. Haleluya, haleluya. Mungu akatengeneza damu, pigo la kwanza akatengeneza damu. Wachawi nao wanataka waanze kutengeneza damu, yani waue watu wapate damu. Haleluya. Hawaelewi, wanataka nao kuua watu. Inakwenda hatua nyingine, hasikii pigo, anatengeneza vyura, akamtengenezea vyura vikajaa nchi nzima. Wachawi wanahangaika, tutengeneze vyura vitamaliza watoto wetu. Maana sasa pale mambo Mungu akasema sasa ngoja nifanye. Nataka nikwambie hivi, Mungu yupo kukupigania. Yeye Mungu usimfananishe na kitu chochote, usifananishe na kitu chochote. Walipotaka kumfananisha na vitu na vitu, mambo yalianza kushindikana. Maana kuna wakati akatengeneza nzige ili wale vitu vyote, nao wakataka kutengeneza nzige ili vitu vyao vianze kuliwa tena. Wakawa wanaendelea kupingana na Mungu. Asiwepo mtu wa kupingana na wewe. Ukimwamini Mungu hakuna atakayeweza kupingana na wewe, hakuna. Wakajaribu kutengeneza vitu, Mungu akasema hawa, ngoja nitengeneze upepo na radi na ngurumo na mvua zianze kunyesha. Mvua ya mawe, mvua ya radi inashuka, mvua ya radi. Ukiwa ndani ya Yesu wewe unakuwa kama moto, unakuwa kama radi. Wakisema ni mchawi, wakati sio mchawi, ujue umeuona mkono wa Bwana. Nataka nikwambie hivi, wakisema ya kwamba hatumuelewi huyu mtumishi wa Mungu, ujue wameona moto unakuzunguka. Ukimwamini Yesu moto unakuzunguka. Ukimwamini Yesu unazunguka na mvua ya radi. Ukimwamini Yesu, unazunguka na simba wa kabila wa Yuda. Huyu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Ukimwamini huyo, yeye ana uwezo wa kugeuza kila vita. Wanasema, Biblia inasema akatengeneza upepo ili kugeuza upepo, kugeuza vita, ili kikipambana na wana wa Israeli walikuwa wamejificha Gosheni. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walijaribu kila kitu, lakini likaja pigo la mwisho. Haleluya. Pigo la mwisho ambapo akasema nitaua watoto wako wote wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Sasa huyo mchawi naye aanze kuwa wa kwake, maana sasa ndio wako kwake. Anasema nitaua watoto wako wote Wazaliwa wa kwanza. Na mchawi si alikuwa naye akitengeneza, anatengeneza, akitengeneza, anatengeneza. Lakini Biblia inasema hivi, hao maadui unaowaona leo, hao maadui unaowaona leo, ukimwamini Yesu hautawaona tena. Maadui unaowaona leo katika mji wa Shigamba hautawaona tena. Ukiamini neno la Bwana, sema hawataonekana, hawataonekana, hawataonekana tena, hawataonekana tena. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hao maadui wewe ndiye unayeweza ukawaruhusu wapate kuonekana, lakini ukiamua leo hii hakuna adui anayeweza kuonekana. Biblia inasema ya kwamba kilichokuwa kinawashindia wana wa Israeli, Mungu anasema aliwatuma malaika waende mbele ili kutengeneza njia zao. Ukimwamini Yesu, malaika wanaenda mbele. Ukipita hapa watakupa majina mengine. Usitake jina lile lile. Wakikubadilishia majina ujue Yesu yupo ndani yako. Usikasirike wanapokubadilishia jina. Kuna watu wameitwa majina mengine. Hayo majina ni utukufu wa Bwana. Hata wakikupa jina. Nilikwambia jana nikasema hivi, ukikuta umeokoka, nataka nikwambie hivi, kama umeokoka, ukifika mahali lazima hali ya hewa ibadilike, watu uvaaji wao ubadilike, usemi wao ubadilike, unyoaji wao ubadilike, usukaji wao ubadilike, upakaji wa mafuta ubadilike, utembeaji mwendo ubadilike, lazima biashara ibadilike. Ukiwa umeokoka lazima ubadilishe hali ya hewa ya mahali ukiingia, hata kama ni maduka chuma ulete zilikuwepo, pabadilike, waseme mchawi amekuja. Si mchawi, ni mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwenye ukoo wako lazima ukoo ubadilike. Wakisema bado yuko vile vile, bado wamekukamata. Madhabahu zozote lazima zibadilike. Haleluya. Tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia. Giza na giza vinakaa pamoja, giza na nuru havikai pamoja. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, ukiona uko mahali mama yangu hapabadiliki, pako vile vile. Palikuwa na majambazi umeingia, bado ujambazi unaendelea, watakuambukiza na utakuwa jambazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio nataka nikwambie hivi, ukiingia mahali lazima pabadilike. Kama umebeba Mungu, lazima wakubadilishie na jina, lazima wakubadilishie majina, wakupe na vyeo. Majina mengine ni mabaya, mengine ni mazuri. Kwa sababu ya Yesu wasemaga, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Ukiokoka mama, watoto wako wanasema vitoto vyake vichawi hivi. Sio vichawi. Yesu tuliye naye ni zaidi ya kwao, ni zaidi yao. Haleluya. Unaogopa kukiita mchawi? Mbona umetuita majina hayo mengi tu? Kwa nini unaona mimi mchawi? We mama sio mchawi, usiogope. Nataka nikwambie hivi, Yesu niliyembeba anaponya magonjwa, ndiye aliyetembea juu ya bahari, akatembea juu ya bahari ambayo watu wametengeneza vitu vya gharama kubwa. Yeye ni meli inayotembea bila kuzama, anatembea hazami. Yeye alilisha watu 5,000. Maajabu yake ni asimulia mpaka lini? Watu 5,000 chakula kwenye ungo 5,000. Unaogopa kitu gani mama? Uliye naye ni tajiri wa matajiri. Matajiri wasikutishe wa dunia hii. Uliye naye ni tajiri, ni bosi wa mabosi. Wasikudanganya watu ukakamata ukaenda kufanya vitu vya tamaa ukafa katika imani. Nataka nikwambie hivi, nataka nimdhihirishe Mungu wangu. Simama usogee, nataka leo tuwahi. Anasema nimekuweka kiganjani pangu. Yaani wewe umewekwa kiganjani kwake, saa yote anaweza kukufanya hivi.
Kuna watu wanajidai. Nataka nikupe siri ya mafanikio. Nimetoka mbali, nilikuwa kaburini. Labda unafikiri nakutania. Unaliona bango hilo, unaliona na lile pale. Hilo nimekuwekea, labda nikupe kwa sehemu dakika kadhaa. Nilikuwa nimekufa, nimeondoka duniani. Unaliona gari lile pale? Lilikuwa ni gari la kwangu, si la mtu, la kwangu mwenyewe, basi la watu 52, mali ya kwangu. Mungu alipokuja kuniita na kuhubiria hapa kwa uchungu, nakwambia hivi, sikudanganyi, siwezi nikakuongoza kwenda motoni, na kuongoza kwenda kwa Mungu. Njia zinazokwenda motoni zimejaa watu wengi mno. Akalikunja hivi, akaniambia, ukikataa kunitumikia ndivyo navyoweza kukukunja dakika mbili. Gari lako lile kule leo sio la kwako, limebaki takataka. Ndivyo unavyoweza kuwa takataka leo hii dakika moja. Unalinga, una kitu gani? Una kitu gani? Unafikiri ile basi ndio shilingi 100? Haleluya. Ilikuwa ni mali ya kwangu. Nikasema Mungu, mali za duniani kumbe zote ni takataka. Wacha nikutumikie. Tukaanza kukubaliana naye. Ndio niko hapa nakwambia habari za Mungu. Unafikiri nimekuletea propaganda? Sikuletea serikali zozote. Nimekuletea habari za Yesu aliye hai. Kama wewe unakaa ndani, unasema mimi namtumikia Mungu, umekaa ndani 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 ndani. Nataka nikwambie, inuka kuanzia leo. Washuhudie watu habari njema. Nimekuja hapa kushuhudia habari njema. Nimekuja hapa, nimehamia, niko pale kwa Mama Oba, si ndio? Nataka nikwambie hivi, ujue kilichotua kwenye mji ni kitu gani? Ujue kitu ambacho kimetua kwenye mji ni kitu cha namna gani? Hebu ita Yesu, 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 Yesu. Nataka nikwambie, unaweza ukawa unaona kama nakutania mama. Niko tayari kugharamia hata mamilioni kwa ajili ya mtu mmoja. Hata wewe ukiacha, yuko mmoja Mungu amemkusudia, yuko hapa. Wewe watu ukiacha, yuko mmoja. Nimefunga safari za mamilioni, sio wewe ukijidai, yuko Mungu amemkusudia mtu. Kama ili wingu linapita na baraka zako, uking'ang'ania ng'ang'ania kama Yakobo alivyong'ang'ania, ni wewe. Ukiamua kukimbia ni wewe, ukiamua kumeza ni wewe, ukiamua kutema ni wewe. Nimekuja kutangazia habari za uponyaji wa kimbingu. Hutaona namuuzia mtu kitu hapa, na katika huduma yangu siuzagi vitu, tunatoa sadaka. Mungu akitufunulia mafunuo yanafanyika muda huo huo, ni kesho tunapakia mafuta, si kwenye gari lori limejaa. Hakuna lori likileta mafuta halitakupeleka mbinguni. Nakwambia kitu kinachokupeleka mbinguni. Hakuna uchawi. Watu watakapokuja kuchukua uganga hapa, wakirudi nyumbani vitu vile havifanyi kazi, watawakimbia wote, kwa sababu vitu vyao vitaacha kazi kuanzia hivi leo. Haleluya, haleluya. Tulia, nataka nikuombe. Kabla sijaombea walio wadhaifu, ninamjua Mungu wangu, ninamheshimu. Ninapomheshimu najua anaponya watu. Ninamheshimu Mungu wangu. Tulia, nataka nikuombee. Tulia kwa uaminifu kabisa mbele za Bwana. Mbele za Bwana hakuna kisichoonekana, hakuna kilicho sirini mbele za Bwana. Tulia, funika macho nikuombee. Nataka nikuombee wewe uliyehudhuria kwenye huu mkutano, uondoke hapa. Yaani nyumbani kama kulikuwa na panya watu, panya watu utanisimulia kesho na kunishuhudia. Paka watu utanisimulia na kwambia. Umbwa watu utanisimulia na kwambia. Chuma ulete utanisimulia. Ulikuwa unashindwa kulala utanisimulia. Huu mji tangu nimekanyaga hapa, hakuna ndoa za kichawi hapa huu mji. Nakwambia hivi, hakuna wanawake kuolewa na watu wasiojua, wala wanaume kuolewa na watu wasiojua. Ndoa za kichawi mji huu zote zote hazina mamlaka maadamu mfalme yuko hapa. Funika macho nikuombe. Kuheshimu mno na kukutukuza. Kundi hili Mungu limekusanyika hapa. Baba, katika jina la Yesu, tazama wako wakina baba na wakina mama, wako watoto na wazee, wengine wana watoto wao hapa, wengine wako mbali, wengine wana wazazi wao hapa, wengine wako mbali, wengine waume zao wako mbali, wengine wake zao wako mbali. Wote Mungu nawaunganisha Na watakatifu wote duniani, mahali popote ibada inapoendelea, maombi yanapoendelea, Mungu kukutukuza kwako mahali popote ambapo Mungu ibada inaendelea, na waunganisha katika ulimwengu wa roho pamoja na maombi haya na watakatifu wote duniani. Mungu uliye hai, naomba jibu maombi ya huyu mama na huyu baba. Baba, ninakuomba e Mungu, wako watu wanapitia magumu, kukataliwa kwingi, kudhulumiwa kwingi, kuchelewa kazi zao kwingi, kuchukiwa na kusingiziwa kwingi. Mungu uliye hai, hatari nyingi, ajali nyingi, mikosi mingi, aibu nyingi, mabaya mengi, vita vikali. Yesu uliye hai, uliyenituma kwenye mji, Baba, ninaomba wavushe kama ulivyowavusha wana wa Israeli, wavushe kama ulivyowavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu. Mungu uliye hai, ninaomba Baba, huyu mama huyu baba hawezi pasipo mkono wako. Peke yako Mungu ndiye unayeweza kumvusha. Mshike mkono mama huyu, mshike mkono baba huyu, mshike mkono binti huyu, shika mkono afya yake, shika Mungu, mguse katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu aliye hai, kamata kila eneo lililoshindikana, kamata kila eneo lililoshindikana kwake. Mungu uliye hai, wakati mwingine wanaona giza, kuendelea hawawezi. Mungu uliyemwambia Musa endelea mbele, Baba, ninakuhitaji Mungu katika jina la Yesu. Yuko mtu mmoja anasema siwezi pasipo mimi, kama Mungu asemavyo, hamuwezi neno lolote pasipo mimi. Mungu uliye hai, mtakatifu mno, ninaomba Baba kwa ajili ya mama huyu. Adui anaingia bila shida kwa sababu yuko peke yake. Na wewe unasema hauwezi kumshinda adui pasipo mimi, hauwezi kuvuka kwenye dhambi hii pasipo mimi, hauwezi kushinda vita hii pasipo mimi, hauwezi kupigana mwenyewe pasipo mimi. Mungu, umeachilia msaada wako kutoka mbinguni kuja kushuka mahali hapa Baba, katika jina la Yesu. Naona malaika zako wameshuka ili kubeba, Mungu, kumbeba mama huyu, kumbeba baba huyu, kumbeba kijana huyu, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Naona malaika ameshuka, malaika ameshuka kufanya kazi yake. Mama yule, tazama pito lake. Huyo mama, hiyo pito lake. Yesu, ninaomba katika jina la Yesu. Ewe roho uliyekaa, sikia, toka, mwachie mama huyo, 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 toka, mwachie kijana yule, toka, mwachie yule mama, toka, mwachie, toka, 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 toka. Kifungo kilichomkamata yule mama, toka, toka. Tulia ulivyo hivyo hivyo, hata kushangaa muujiza wa mwingine, hata kumshangaa yule mama. Tulia, nataka nikuombe ili uone vitu vilivyokufunga, uone vitu vinavyotoweka kwako. Nataka nikwambie hivi, nimemleta Yesu aliye hai hapa hapa ulipo mama. Tulia baba ulipo, hata kama ni nyumbani mbali, uko moto unafuata vita ile ulio nayo. Tulia, nataka niombe kwa ajili yako. Tulia tu, usimtazame mtu mwingine, usimtazame mtu mwingine. Nataka nikwambie, naita moto unafuatilia mpaka nyumbani kwako. Mungu aliyenituma ninamjua. Tulia, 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 acha kunitazama, funika macho yako. Naendelea kuomba, naomba niombe kwa ajili ya nyumba yako kule unakolala, usingizi wa mang'amung'amu, usingizi wa mang'amung'amu, usingizi wa mang'amung'amu. Nataka nikwambie hivi, nataka nitume moto katika jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu, moto kwa watoto wako wale ambao wanakusumbua, ile ndoa inayosumbua. Ewe mama, naita moto, naita moto, naita moto. Hizo nguvu za giza zilizokamata hiyo nyumba yako, moto, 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 natuma Wale watoto wanaokusumbua, nimetuma moto kuteketeza. Kazi ya moto ni kuteketeza. Nateketeza uchawi, nateketeza uganga, nateketeza ushirikina, mapepo na majini kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi zilizokamata ile afya yako, zilizokamata hicho kibali chako, kwa jina la Yesu naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Nguvu za kichawi zilizomkamata huyo binti, toka, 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 toka. Hizo nguvu za giza zimekamata watoto wako, hawawezi kuolewa, hawawezi kuoa. Nguvu za giza, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Nguvu za kichawi, toka. Uliyemkamata huyo mama, achia, achia, achia hiyo mikono, hiyo mikono iliyokamatwa, hausongi mbele, toka. Hizo kamba naziondoa, naziondoa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, nataka nikate kamba kwenye mikono yako. Inua mikono tu juu. Kazi zako nafanya kwa nguvu mno. Mungu yupo, muamini. Aminiki, kamba zinakatika. Amini mwenyewe. Nataka nikwambie hivi, tulia, funika macho uone anavyokata kamba hizo. Funika macho uone kamba zinavyokatika mikono ya wengi hapo. Wako wengine wamevalishwa mapete, ndoa zinasumbua, mapete yamekamata. Hizo pete ambazo wamekuvalisha, unalala usiku, unalala unafanya mapenzi na mtu usiyemjua. Sasa nakwenda kuvunja hizo pete, hizo pete, hizo pete. Funika macho kwa uaminifu, funika macho. Nazivunja hizo pete, nazivunja hizo pete, hayo maagano, hizo ndoa za kichawi, za kichawi, za kichawi, za kichawi, za kichawi, nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja hizo pete, nazivunja hizo pete, hizo pete, hizo pete, hizo pete, toka. Nazivua hizo pete, toka. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano waliokuvalisha, hizo pete, hizo pete, hizo pete, nazivua, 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 nazivua. Ewe pepo uliyekaa kwenye mikono hiyo, uliyekaa kwenye mikono, toka, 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 toka. Nazivua pete za kichawi, pete za miungu ya kwenu, pete za miungu ya nyumbani kwenu, toka, za mizimu, toka, za mizimu. Maagano ambayo waliofanya kwenye mji huu, maagano ya kichawi waliokuingiza na wewe, toka, toka, toka. Nayavunja hayo maagano kwa jina la Yesu. Navunja ndoa za kichawi, za kiganga, za kishirikina, toka, zinazovuruga hiyo ndoa yako halisi, zinazovuruga hao watoto wako, toka, toka. Natangaza kufunguliwa kwa walioko hapa na walioko mbali, mji wa Pipeline, mji wa Shigamba, kila nyumba natuma malaika kuzivunja hizo pete, hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo ndoa nazivuruga, ndoa za kichawi, ndoa za kichawi, ndoa za kichawi nazivuruga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona ndoa za kichawi, ndoa za kichawi, ndoa za kichawi. Sikia ewe roho uliyekaa kwa huyo binti, haya sasa, haya kuondoka ni sasa. Toka, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Haya, shusha mikono yako hapo uliposonga mbele hatua moja kwa ishara ya kuvuka. Nataka nikuvushe mahali ulipokuwa, yaani uanze kuongezeka. Songa mbele hatua zako mbili, songa mbele. Ni kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa viwango vya mafanikio yote ya imani, ya utumishi, ya huduma, ya kiafya, ya elimu, ya kukua kiakili. Ongezeko ni lazima liongezeke pale unapohama kwenda mahali pengine. Kila kitu kwako kiongezeke. Mungu uliye hai, wanavuka sasa na wavusha katika ulimwengu wa roho, kutoka kwenye mikono ya waganga, kutoka kwenye mikono ya wachawi, kutoka kwenye mikono ya vifungo vya mji huu, katika jina la Yesu ninawatenganisha na roho zilizokuwa zimewakamata kwa jina la Yesu, na wavusha.
Hiyo imani sasa. Usitazame, unamtazama mtu mwenzako anafunguliwa, unamtazama. Jitazame wewe unavuka wapi? Umekwama mno kwenye kazi yako. Umekwama mno na hiyo ndoa yako. Umekwama mno na watoto wako. Umekwama saa ya kuvuka. Nakwambia tazama ni wapi unavuka. Mungu aliye hai, nawavusha katika jina la Yesu. Jitamkie mwenyewe, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninavuka kwa damu ya agano, ninavuka twende mahali pengine, twende kwenye hatima yangu, twende kwenye hatima yangu, ninavuka, ninavuka twende viwango vingine. Ninakuomba nianze kuona mabadiliko maishani mwangu, nianze kuona mabadiliko, nianze kuona mabadiliko. Sema ninavuka kwa jina la Yesu. Sema ninavuka kwa jina la Yesu. Nakwambia kuna watu wanavuka. Wewe tulia. Wewe kama uvuki ni wewe. Panapokuuma naomba ushike. Ni saa ya mwisho. Yaani unapoambiwa fanya, fanya. Wewe haufanyi ni wewe. Biblia inasema hivi, Elisha alipokuwa anamwambia yule mama, chukua chupa, anza kujaza mapipa. Alianza kujaza mapipa. Nimekwambia hivi, hauoni namuuzia mtu mafuta hapa, lakini watu wanafunguliwa. Mungu amenituma, amenibebesha mzigo kwa ajili ya kuvusha taifa la Tanzania. Si hapa tu, Tanzania lazima wavuke. Kama hata panapokuuma, mama yako huko nyumbani anasumbuliwa, weka hata ishara ya pale ambapo unajua panasumbuliwa na mama. Ikiwa kuna kitu kinakusumbua, ukiondoka hujafunguliwa ni wewe. Yesu aliwafungua waliokuwa na haja ya kupona. Huna haja ya kupona, utabaki unamwona Asphati. Kama hata panapokusumbua, saa ya kuvuka ni sasa. Wako watu wanafunguliwa kule. Nimekwambia hunioni ninashuka, lakini moto nikita unashuka. Mungu ni rafiki yangu, ninamjua, ni rafiki yangu, alinituma, aliniita kwa gharama kubwa. Elewa huko kupokea, ukibaki ni wewe. Kama hata panapokusumbua, panaposumbua hata mama yako yuko nyumbani, kamata. Ninakwenda kukuombea, iko nguvu inayokushukia hata kama wako nyumbani, iko nguvu inashuka kutoka mbinguni. Mungu uliye hai, uliyenituma, ninakuinua mno Baba, kwa kuwa ni mwaminifu. Matendo yako makubwa naomba yatendeke kwa huyu mama. Amesumbuliwa, amefika kikomo mwisho. Saa ya kufunguliwa ni sasa, kwa jina la Yesu. Wanaosumbuliwa magonjwa yaliyokamata kichwa, toka kwa jina la Yesu. Ewe nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu. Kwenye kifua, toka. Ikiwa ni kwenye mapafu, kwenye maini, kwenye bandama, kwenye figo, kwenye kongosho, toka. Ikiwa ni macho, nguvu za giza, toka. Ikiwa ni kichwa, nguvu za giza, toka, toka, toka. Roho ya maonezi, vifungo mbalimbali, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, funguka kichwa na iachilia damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, toka. Roho ya maonezi kwenye hiyo miguu, toka, toka, toka. Yuko mtu hapokei watoto, tumbo lake, nguvu za giza zilizofunga hiyo tumbo, toka, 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 toka. Walioibiwa vizazi vyao, nguvu za giza, toka. Waliofunga hatua zao katika maisha yao, nguvu za giza, toka. Kichwani, toka. Kwenye kifua, toka. Kwenye kiuno, toka. Kwenye mgongo, nguvu za giza, toka. Kwenye tumbo, nguvu za giza, toka. Walioko nyumbani na walioko hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaita moto ufuatilie kila eneo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakuita Mungu, asante kwa kuwa umemfungua huyu mama, asante kwa kuwa umemfungua huyu baba, katika Jina la Yesu. Nami ninaachilia damu ya agano, kulivunja agano la kale, agano la mateso na litupa mbali, kamba na mikatale, uchawi na mauti walizowalisha hawa watu kwenye matumbo yao, vidonda vya matumbo vyote na viteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Sema asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kuniweka huru.